Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na KMC FC ambayo inashiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu wa 2019-2020 inaripotiwa kufanya mazungumzo na kocha aliyewahi kuinoa Simba Sports Club kama kocha msaidizi, si mwingine bali ni Irambona Masudi Juma aliyekuwa kipenzi cha wanamsimbazi. Hatua hiyo inakuja baada ya kocha aliyeipa mafanikio timu ya KMC FC Etienne Ndayiragije kuamua kuondoka klabuni hapo, na inadaiwa kuwa huenda akatoa kunako katika klabu ile ya Azam FC kwa ajili ya kuinoa nayo inayoshiriki michuano ile ya kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na KMC FC, zote zikitokea Tanzania. Irambona Masudi Juma akija Tanzania basi itakuwa ni mara yake ya pili. Wakati huo huo, KMC FC inadaiwa kuwa iko katika mazungumzo na kocha wa Lipuli FC ambaye naye aliwahi kupita Simba Sports Club. Huyu si mwingine bali ni Suleiman Matola aka Veron ambaye aliwahi kuwa nahodha wa Simba Sports Club na kocha msaidizi wa Simba Sports Club. Sasa ameweza kuipa mafanikio makubwa timu ya Lipuli FC. Sasa KMC FC wameona kuwa atawafaa kweli kweli endapo atatua kunako katika klabu yao ya KMC FC ili aweze kuwasaidia katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara 2019-2020 pia na ile michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Basi combination ya Masudi Irambona Juma pamoja na Suleiman Matola, ambapo inadaiwa kuwa Irambona Masudi Juma atakuwa kocha mkuu na Suleiman Matola kuwa kocha msaidizi. Endapo combination hii itatimia kunako katika klabu ile ya KMC FC, basi inatarajiwa kuwa timu hiyo itatisha sana katika msimu wa 2019-2020 na katika michuano ile ya kombe la shirikisho. Inatarajiwa kuwa KMC FC watamalizana mapema kabisa na walimu hawa kuweza kutoka katika klabu yao ya KMC ili waanze kufanya usajili kwa ajili ya kujiandaa na michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwani mwisho wa usajili ni Juni 30. Basi combination hii ya walimu hawa wawili ambao wote waliwahi kupita Simba Sports Club na kukubalika na wapenzi wengi wa Simba Sports Club huenda wakafanya mambo makubwa sana kutokana na combination yao hiyo kuwa ina uwezo mkubwa wa kufundisha timu mbalimbali. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.